Sawa, mtoto wako anakuwa na unaona jinsi ambavyo anavyozidi kukua. Kuna makuzi yote ambayo pia unayaona kwake ambayo pia labda mama yake alikuwa nayo?
Kwamba
Yaani kwa maana kwamba ninaposema neno makuzi ni kwamba kuna vitu fulani labda vya mama yake alikuwa navyo enzi za uhai wake. Kwa maana kwamba bana huyu mtoto wangu anavyofanya mama yake kabisa. Wanasema bana mtoto mara nyingi.
Vitu ni vingi. Anaye unajua, anaye mtu akimuona kwa mara ya kwanza hivi atamuona kama mtoto fulani hivi, kwanza ni mnyonge, mpole. Anaye sio mpole, ni kwamba hata mama yake naye yuko hivyo. Ni mtu wa kuongea sana, naye ukikaa naye kama amekuzoea, ni mtu wa kuongea sana sana, lakini akiwa mbele za watu hivi ni mtu mpole. Ya, kwa hiyo yani kitu kichwa ananiona anaona kama mbona kama mama yake huyu. Yes.
Okay.
Vitu viko vingi lakini hicho ni kikubwa.
Sawa. Na kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba moja kati ya kitu ambacho pia kimezaa taharuki, kama kimeibuka taharuki kwenye mitandao ni baada ya wewe kuposti clip ukionekana unamchora tattoo mtoto wako. Comments zimekuwa nyingi sana kwenye Instagram na pia kuna baadhi ya tags ambazo pia naziona zinatagiwa kwa Mheshimiwa Waziri Gwajima na nini. Hivi umefikiria nini? Na tuambie sofa, ni kweli umemchora mtoto wako tattoo na hukuona kwamba ni kosa labda kisheria kwa mtoto kama huyo kumchora tattoo na kazi yako labda kwa namna moja ama nyingine kuiharibu?
Mimi nimemchora mtoto wangu kwa sababu tattoo ni kazi yangu, tattoo ndio inamsomesha mtoto wangu.
Ni kweli umemchora?
Yeah, nimemchora.
Okay.
Yeah, nimemchora, nilimpaka na wanaita ganzi. Nilimpaka ganzi, ndio maana unamuona akaenjoy mtoto pale. Na pia ni kitu ambacho kila siku akiniona tattoo zangu hizi, baba na mimi nataka. Kwa hiyo jana nimtimizia ahadi yake. Yes.
Haukuona sio nzuri kwa mtoto?
Kwa jinsi tunavyoendelea kuishi, kama tutaendelea kuwepo, ina maana kila kitu kinaenda kinabadilika. Unajua utandawazi unaenda kuwa mkubwa. Kuna muda tattoo hizi zinaenda kuwa kawaida. Kwa hiyo nahisi akikuwa mkubwa, tattoo itakuwa tayari ni kitu ambacho kiko halali kabisa. Yeah.
Kwa hiyo wewe ni sahihi ulivyomchora tattoo mtoto wako, unaona ni sawa?
Yeah. Kwa future ni kitu sahihi kwa sababu sasa hivi kwa Tanzania tattoo ndio inaonekana miyeyusho. Lakini tunavyoendelea kusogea mbele, tattoo itachukuliwa kitu cha kawaida kwa sababu tukiangalia nchi za watu walioendelea kwamba hata wanajeshi, hata watu wanafanya kazi kwenye maserikali wana tattoos, sijui unanielewa, kwa sababu tattoo haionyeshi tuseme utu wa mtu au roho ya mtu au usafi wa mtu au ubaya wa mtu, haionyeshi. Tattoo ni kama urembo. Kwa hiyo mimi nimemchora yule kwa future, sijui unanielewa, kwamba atakuwa nayo, lakini future na hisi Tanzania tutakuwa tushasogea sana, tattoo itakuwa ni kitu cha kawaida. Yes.
Unasoma comments kwenye ile post ya kwenye page yako? Maana naona kwa Juma Lokole pia imepostiwa ile clip.
Comment nasoma, lakini kuna watu wananikata, kuna muda naona sijui niifungie tu ile post, niifungie comment. Yeah. Kuna watu wana comment, wananisema. Yeah. Yeah.
Kitu gani kimekuboa sana kwenye zile comments?
Ni watu kuingilia vitu vyangu personal kwamba mimi ni mtoto ni wa kwangu, nimemchora mimi, sijui unanielewa. Watu wananiingilia kwamba wanataka kunifundisha. Kwa nini wasiwafundishe watoto zao?
Okay.
Yeah.
Haukuogopa labda inaweza kuletea shida labda kwa serikalini na watu wa haki za watoto?
Sijajua kama tattoo ina tatizo kubwa hivyo kwamba inaweza ikawa mambo ya serikalini yakahusika, kwa sababu ule ni mchoro. Pale sijafanya kitu kibaya kwamba sijui nimefanya kitu gani. Sidhani kama tattoo ni ina ubaya huo. Mimi sijafikiria hivyo.
Na umemchora kitu gani sana sana kwenye ile?
Kitu nilichomchora siwezi kusema, ila nimemchora jana, yeah.
Okay. Mzee una ujasiri sana.
Yeah.
Una ujasiri sana Boshen.
Kwa sababu unajua watu tunaishi kwa future, yani unajua ishi unatazama mbele kwamba maisha ya mbele hivi vitu vyote vitakuwa kawaida. Mtoto wangu wakati anakuwa wakati tayari vitu vingi anakuwa tayari anavyo, anavijua. Mwanangu mimi namwambia sasa hivi kila kitu. Siwezi nikakaa na mwanangu niweze kumficha kwamba hivi kila kitu mwanangu anatakiwa ajue.
Na najua kabisa.
Kwa baba kazi yake ni mchora tattoo, changamoto anazopitia naona pia. Yaani lazima ajue mtoto wangu.
Okay.
Yeah.
Ndugu zako wamechukuliaje ile baada ya kuonekana kwenye Instagram? Tuanzie kwanza kwa bibi yake na wewe pia ndugu zako kwa namna moja ama nyingine.
Maneno ni makali hadi kwenye familia, lakini unajua mtu akishaamua cha kwake. Mimi nishaamua yule mtoto wangu. Hakuna mtu alinisaidia kumpata yule mtoto. Sijui unanielewa. Kwa hiyo maneno yawe ya familia ya nani, mimi huwa sisikilizagi, najisikilizaga mimi mwenyewe kaka. Yes.
Sawa. Una mpango labda kuongeza wadogo zake?
Wadogo zake watakuja. Mwenyezi Mungu akijalia watakuja.
Sawa. Na nilitamani pia nikuulize hii pale ambapo nilitamani siku moja nikutana nawe nikuulize. Na nafuatiliaga sana kwenye Instagram yako. Na nakuona mara nyingi sana wateja wako ni wadada. Na tattoo zingine wakati mwingine zinachorwa sehemu za faragha. Challenge ikoje? Changamoto ikoje kwenye kazi yako hii? Kwa sababu inahitaji kaujasiri fulani ka kiume.
Changamoto ni kubwa kwa kweli, kwa sababu wateja wangu kusema ukweli wengi sana ni wanawake. Sijajua ni kwa sababu gani, ila wateja wangu mimi wengi ni wanawake. Na unajua wanawake jinsi walivyo kaka. Unajua zile. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ni kwamba nipo kazini nafanya kazi. Ikitokea changamoto ya kufanya hivyo vitu vingine tofauti na kazi, kwa ambao wananijua mimi nahisi wananielewa vizuri kwamba sikogo kwenye huu upande huu. Upande mwingine huu kabisa sipo. Yes.
Are they paying? Wanakulipa vizuri kabisa kwamba bana nimeridhia?
Yeah, ni wateja wangu wazuri sana na wanalipa vizuri sana wadada.
Okay.
Sana, yani wanasema kwenye biashara ukiona unafanya kazi na dada, ujue kuna sehemu unaweza ukafika. Yes.
Tukisema kwamba hakuna biashara ama hakuna kazi yoyote ambayo pia ina changamoto. Kazi yako ina changamoto kubwa sana, na changamoto ambayo pia kwa mwanaume mwingine mwenye moyo tu wa kawaida hawezi kuistahimili. Hujawahi kweli hata siku moja kuwa mwazi, haujawahi kutana na mdada akakuingiza vishawishini kwa maana kwamba hana pesa ya kulipa kwa baada tu ya kuchora tattoo?
Unajua hadi unani approach mimi, kusema za ukweli, hadi unani approach kwamba unataka kufanya kazi na mimi, ina maana 100% unajua kwamba naenda kufanya kazi na mtu fulani. Sijui unanielewa. Kwa hiyo huwezi ukaja kwangu mimi kwamba hauna shilingi 10. Hiyo utakuwa uongo bro. Lazima uje na hela. Yeah.
Tunaona wengi, wanaume wengi wakichoraga tattoo za wenza wao ama wapenzi wao, baadaye anaenda kwenye Instagram anaanza kulia, labda limeandikwa labda Amina.
Kwamba
Jina la Amina, anaanza mtu anaambia wewe baadaye utakuja kulia.
kujuta.
Umewahi kuchora tattoo ya mtu yeyote jina la mpenzi wake na ulikamshauri nini?
Mapenzi unajua hayashauriki. Kwa wakati huo huwezi ukamshauri mtu kwamba usichore tattoo jina la mpenzi wako. Mapenzi wanasema ni upofu kaka. Ukishauri unaweza unaonekana wewe snitch, hutaki hela, unataka nini sasa? Kaka chora, unataka kuchora chora. Au sio? Unataka kuchapa chapa, unataka kumchora mpenzi wako mchore. Lakini mwisho wa siku kirudi pia tunabadilisha. Tunaweka ua, tunaweka jeneza, tunaweka chochote. Ina maana wewe tu unavyotaka. Lakini kukushauri kwamba eti usichore jina la mpenzi wako, mimi nakushauri chora kama mnapendana kwa wakati huo. Mnapendana, mchorane.
Okay, nakumbuka last time we ni mtu wa ambaye ulichora tattoo ya Harmonize na Kajala kipindi kile ambapo wapo kwenye mahusiano. Harmonize haja kutafuta umchore labda tattoo ya Poshi safari hii.
Safari hii hajanicheki, lakini kama akinicheki Kinyamwezi tunaenda tunaua.
Baadaye wakiachana tunatia ua.
Chana tunatia ua, tunatia jeneza, chochote tunafanya. Yeah, kwa sababu unajua mapenzi kama nilivyokuambia, mapenzi ni upofu, kuna muda unakuwa uelewi kaka. Kama umezama unakuwa uelewi. Kwa hiyo unachokifanya wewe pale, unafanya tu kwa sababu yale ni mapenzi, lakini vikikushinda sasa umeshachora jina. Sisi tuna option pia ya kuibadili tattoo yako.
Chake cha pesa, kwa mfano jina labda linaanzia, kama ni jina la mtu fulani, kama linaanzia na Amina, A ina pesa yake. Kwa hiyo mpaka jina likamilike, kama ni 10,000 basi Amina inaweza ikawa labda shilingi 30,000, si ndio? Au kama sijakosea, 30 au 40, kitu kama hicho. Ni kweli?
Sasa tattoo hizo unavyosema wewe za 30,000, 40,000, 50,000, tattoo za kule zile ambazo zina nini zile mwanangu, makansa, watu wanarudia masindano kaka, sijui unanielewa. Alafu hivi vitu vina gharama, sindano zina gharama za tattoo. Ukienda sehemu unachora tattoo 30,000, 50,000. Ah, ogopa. Kuna magonjwa kaka.
Okay.
Kuna magonjwa, mtu anatakiwa utumie sindano moja kwa mteja mmoja. Unapoenda sehemu ambapo mtu anachora tattoo 20,000, maana ile sindano ukuta anaichemsha kaka. Sasa sindano inachemshwa vipi? Vitu vinatakiwa vitoke, ni disposable, unatumia unatupa. Kwa hiyo tattoo zangu mimi, tattoo yangu ndogo naanzia 100,000. Iwe ni kidoti unataka, iwe ni chochote, ni kuanzia 100,000. Alafu bei sasa inaongezeka kutokana na ukubwa,
Kwa hiyo hata kama mtu anataka kuchora chozi hapa ni laki.
ni kuanzia 100,000. Alafu bei inaongezeka sasa, yani kuanzia pale kwenye laki, bei inaongezeka kutokana na kile kitu ambacho unakihitaji wewe.
Okay.
Yes.
Salute sana mzee wangu bana, mimi nashukuru mpiga story na wewe.
Shukran sana.
Poa poa.
Amen.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.